Yes, kutoka stesheni ya SGR jijini Dar es Salaam tumekuja kuwapokea timu ya basketball ya Dar City ambao wametokea Dodoma na of course hao wametunukiwa taji la NBL, mabingwa wa ligi ya kikapu ya kitaifa Tanzania, na unaweza kuona vile ambavyo wanawasili kombe hilo hapo ambavyo unaliona, na of course hii ni 7 Media kutoka hapa stesheni ya SGR jijini Dar es Salaam. Dar City wamefika hapa, na usisahau kwamba mwakani wataiwakilisha taifa kwenye mashindano ya kimataifa ya mchezo wa basketball. Tuko vizuri, we good to go. Hii ni 7 Media na hawa ni Dar City.
1 2 3. 1 2 3. 1 2 3. Yes, sisi ndo Dar City, au sio bana? Mungu ametujalia, Mungu ametupa uwezo, Mungu amejalia vijana wa Kitanzania pamoja na vijana ambao tumewatoa nje ya nchi yetu ya Tanzania. Wamekuja hapa kutoka Marekani, kutoka nchi mbalimbali ughaibuni. Lengo lilikuwa ni moja tu. Lengo lilikuwa ni kuhakikisha mwakani tunaenda kuiwakilisha nchi yetu ya Tanzania katika mashindano ya kimataifa. Mwaka juzi tulienda na timu ya Paz, this time tumequalify tena kwa ajili ya kwenda mwaka kesho kwenda kuwakilisha nchi yetu kimataifa. Ni sisi Dar City ambao tutapewa bendera ya Tanzania kwenda kuipeperusha katika mashindano ambayo tutakutana na nchi zingine, vijana kutoka nchi zingine. Katika tutajua kama itakuwa ni South Africa kama mwaka juzi au watakapopanga, sisi tuko tayari kwa vita. Mwana bana, mashindano yataanzia hapa Tanzania, lakini tukiqualify tutaenda South Africa au nchi yoyote ambayo wao wamepanga. Lakini kabla ya hapo, kabla ya kwenda huko mwezi wa 12 tumequalify pia kushindana katika mashindano ambayo yatashirikisha nchi kutoka East Africa na West Africa. Tutajua pia ni nchi gani tunakwenda. Kama ni Kenya, tuko tayari kuwakilisha nchi yetu ya Tanzania. Dar City pamoja na figisu figisu zote, vita zote tulizopambana, lakini Mwenyezi Mungu ametusaidia na leo hii tumekuja na kombe ambalo hili ndo kombe la nchi yetu ya Tanzania. Timu bora ya basketball Tanzania ni Dar City. Timu bora ambayo imepiga timu zote ni Dar City. Shukrani za pekee kwa viongozi wetu, waziri wa michezo Mzee Ndumbaro, naibu waziri mzee wetu mzee FA mnamjua FA sasa hivi ashazeeka, cheo ni kikubwa kile. Lakini mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa support anayotupa sisi kama Dar City, kama timu bora ya basketball hapa Tanzania. Support ni kubwa kutoka kwenye serikali na tunashukuru hilo. Lakini shukrani ziende pia kwa wachezaji ambao wamejitolea. Kwa mfano mtu kama Hashim Sabit, hatukuwa na uwezo wa kumlipa hapa Tanzania, lakini amekubali kuja kupambana kwa ajili ya kuhakikisha tunaipeperusha bendera ya Tanzania kimataifa. Hashim ametuheshimisha sana. Hatukuwa na uwezo wowote wa kuweza kusupport, kuweza kumpa hizo hela, lakini kwa nguvu yake, kwa moyo wake, kwa kusema lazima basket ya Tanzania iende, amekubali kupambana na kwa nguvu yake leo hii tunalo kombe hili hapa. Tunamuomba sana Hashim Thabit asitutupe, tuende naye popote tutakapokwenda kuhakikisha Dar City inakwenda katika level ya juu na nchi yetu ya Tanzania inatangazika kupitia basketball Tanzania. Thank you very much. Njoo, Sai njoo. Njoo, Sai njoo. Huyu hapa ni mmoja kati ya viongozi wa Dar City. Brother Hashim huyu hapa. Njoo, anahamisha. Njooni, Brother Hashim huyu hapa. Asante sana Brother Hashim bana. Tunakushukuru sana bana. Bana, unaona angalia nilivyopotea. Thank you very much Brother Hashim. Hashim huyu hapa bana ametusaidia sana brother. Kwa uchache sana najua upendi kuongea na media. Kwa uchache. Sisi kama Watanzania, sisi kama mashabiki wa Dar City tunashukuru kwa namna ulivyojitolea. Maanake uwezo wa kukulipa tulikuwa hatuna, lakini umejitolea na kazi ulioifanya ni kubwa. Tunashukuru sana, tunashukuru sana, tunashukuru sana. Kama una lolote la kuongea, maneno machache tu baba.
Dar City bingwa.
Bwana Sai. Okay. Haya Sai, kama una chochote cha kuadd kwenye mashindano yanayofuata ya mwezi wa 12, lakini pia mashindano ya mwakani.
Kwanza tunashukuru kwa support tunaoipata kuanzia toka tumeanza mpaka sasa hivi.
Ndio. Ndio.
Sasa hivi tunaenda kujiandaa kwa mashindano ya Zone 5 na mashindano ya Road to BAL ambayo yatakuwa mwakani.
Yeah. Yeah.
Yes.
Okay, mashindano ya mwezi wa 12 tunaenda wapi au bado haijajulikana mshindano?
Bado hajajulikana, lakini tukipata taarifa tutafikiri tutashare.
Yanashirikisha nchi ngapi?
Nchi 8.
Nchi 8 za East Africa na West Africa.
Yes. Za East Africa. Yaani unajua mashindano ya Road to BAL waga inachukua bingwa wa nchi.
Yes. Okay.
Sasa kuna wale wawili ambao yani mtu atakuwa mshindi wa pili na watatu wanakosa nafasi.
Yeah. Okay.
Kwa kipindi hiki tumeamua Yaani nchi zote zimeamua kushirikiana, wale wa pili na watatu kwenda kuandaa shindano lao ambao sisi mwaka jana tulikuwa watatu.
Yeah. Yeah. Okay.
Kwa tunaenda kuwakilisha nchi, lakini mwaka huu tumekuwa mabingwa, tunaenda Road to BAL mwakani.
Okay. Okay. Na mwezi wa 12?
Yes. Ndio hayo mashindano ya Zone 5 yanaitwa.
Okay.
Yes.
Jamani, nadhani kama kuna swali lolote muulize tuondoke.
Tumekuwa tukiishia kwenye hatua ya awali kwenye mashindano haya ya BAL, lakini mikakati yenu kama viongozi ikoje kuelekea mashindano haya ili kuonyesha ukubwa zaidi? Tunaona kwenye football timu zina qualify kwenye AFCON, mashindano makubwa ya Afrika. Kwenye basketball upande wenu mnajiandaa kiasi gani?
Actually sasa hivi tuna experience ya kutosha.
Yeah.
Yes, tulienda miaka ya nyuma pamoja na Baba Levo, tulikuwa na experience kama tulionao sasa hivi.
Yes. Yeah.
Kwa tuna imani jinsi ambavyo tumepata ile experience itatujenga zaidi jinsi ya kuandaa timu imara na kuweza kushindana na tuvuke stage ambayo siku zote tunaishiaga.
Yeah, tuliishia mwaka juzi nakumbuka, hatua tuliofikia tulikuwa tumebakiza kidogo tu.
Kidogo, yes.
Mungu angetusaidia tungeweza kuvuka na kwenda kwenye hatua inayofuata.
Yes.
Sababu tulizidiwa pointi moja nadhani, pointi moja.
Point moja, yes.
So this time nimeona uwekezaji mkubwa, tunamshukuru sana Musa Mzenji kwa namna alivyowekeza. Tumeona wachezaji kutoka Marekani, sasa hivi tunao katika timu yetu karibia wanne, wachezaji kutoka Kenya na nchi zingine za jirani tunao wa kutosha, lakini tunao Watanzania wenzetu wanapiga vibaya sana, wako vizuri, wakina Mbegu, wakina nani, wanatumia nguvu kubwa kwa ajili ya kuhakikisha wanapeperusha bendera ya Tanzania. Na tunaye Hashim Thabiti ambaye pia ni Mtanzania lakini ameweza kufanya kazi Marekani kupitia NBA.
NBA.
So kivyo vyote vile bado bosi wetu Musa Mzenji anao uwezo wa kuongeza wachezaji kutoka nchi hizo ambazo zina kwenye mpira wa basketball ziko juu zaidi. Lengo ni kuhakikisha hili kombe tumebeba la Tanzania, lakini next time tunataka tulilete kombe la Afrika na ikiwezekana tuwe club bora kabisa duniani ya basketball hapa Tanzania.
Yeah.
Kufanya vizuri kwenye mashindano ya kimataifa ni pamoja na uwekezaji.
Yeah.
Umetueleza Musa Mzenji ameweza kuwekeza na tunaiona Dar City inavyoendelea kufanya vizuri.
Yeah. Yeah.
Uwekezaji aliofanya Musa Mzenji unatosheleza kwa namna moja ama nyingine, au kuna namna moja ama nyingine mnahitaji nguvu zaidi?
Katika nchi yetu ya Tanzania, sijawahi kuona mwekezaji yoyote anawekeza hela nyingi kwenye basketball kama Musa Mzenji. Sijawahi kuona. Ni namna anavyojitoa, namna anavyoipenda basketball, namna anavyo push. Cha msingi na cha muhimu, makampuni, serikali pamoja na makampuni yote ambayo yanaweza kusupport basketball, njooni mumshike mkono Musa Mzenji kusupport juhudi zake. Njooni muwekeze Dar City, mjitangaze. Makampuni ya simu, makampuni ya kusafirisha cargo company, njooni tuvae ya logo zenu, nembo zenu kwenye jezi za Dar City, mjitangaze zaidi. Tunakwenda kimataifa na kiuhalisia, na uhakikishieni kwamba Dar City kwa baada ya miaka miwili itakuwa kwenye level ambayo haishikiki tena. Kwa bora muiwahi sasa hivi mkuwe nayo, tutakuwa tunaoneana huruma. Lakini ukija tushakuwa wa moto zaidi itakuwa ni ngumu, mapatano yatakuwa ni mazito sana.
Sawa, sure.
Thank you very much Musa Mzenji. Thank you very much wa Tanzania. Dar City ndio bingwa wa basketball Tanzania kwa mujibu wa kombe hili. Hili kombe huwezi kulikuta popote, utalikuta kwenye ofisi za Dar City. Thank you very much mama yangu Samia Suluhu Hassan. Thank you very much Mheshimiwa Waziri Ndumbaro. Thank you very much Naibu Waziri Mwana FA. Thank you very much Musa Mzenji, mwekezaji wa Dar City. Kombe tunalo.